Ebana, Rayvanny kashindwa kabisa kuchagua upande kati ya Paula ama Fayma, na hii imekuwa moja kati ya kitu ambayo imewashangaza watu wengi sana usiku wa jana. Yaani ni kama bado anatamani kubaki nao wote kwenye mahusiano, lakini pia ameonyesha dalili wanasema. Kwa mfano sasa hivi anadate na nani kati ya Paula na Fayma? Yaani Rayvanny, Vanny Boy Chui. Ebana, Rayvanny imekuwa ni ngumu kuonyesha mashabiki zake, na moja kati ya siku ambayo mimi pia nilitegemea huenda Ray hatopata kigugumizi kabisa kutuelezea ni yupi ambaye anadate naye kwa saa hii hapa. Mimi nilikuwa najua ni jana bwana, lakini Mkurungwa bado imekuwa ni ngumu sana kwa upande wake kunyosha maelezo. So kuna wana wanasema ni kama Chui anataka kuishi kama Idi Amin hivi. Unajua Idi Amin bwana alikuwa anaishi na pisi mbili, moja black, moja white, afu moja inalala mkono wa kushoto, moja mkono wa kulia. Wanasema mtaka mawili, hivi ndivyo inavyokuwaga, moja basi huwaga inamponyoka. Sema kwa uvumilivu wa Rayvanny niliompima, anaweza akaendo hii situation. Kama ameweza kumsubiri Chui kipindi yote hiyo, hatujai kuona akiwa na story nyingine chafu, yani na wanaume wengine, hata kama Chui alikuwa anamuonyeshea mambo ya wanawake na nini, lakini yeye alikuwa amestay tuned. Unajua kuna kitu kimoja huwa anajiuliza sana kwamba hivi wanawake sometime mna roho gani nyinyi? Unajua ilifika time Chui bwana anamweka mpaka Paula yule kwenye video zake, lakini mtoto mzuri Rayvanny hajawahi kabisa kumuonyesha ni mwanaume wake ama kitu chochote. Ameendelea kukuru tu, unajua zile. So hiyo imekuwa ni moja kati ya swali ambalo watu wengi pia wamekuwa wanajiuliza sana. Ndio maana wanajiuliza, Mnyakyusa wewe bwana, umempa nini huyu mtoto? Aya, wa Kitanga. Fayma time yote alikuwa anasema tu kwamba mimi nachokiamini bwana, Chui atarudi tu kwenye mikono yangu. Yaani sisi watoto wa Kitanga huwaga hatuachwi kizembe kiasi hiko. Sasa sio kesi, hivi ndivyo mambo zimekuwa zinaenda bwana. E bana, jana ilikuwa ni siku ambayo Clouds walikuwa na jambo lao kuhusiana na msimu mpya wa Fiesta 2022 ambapo walikuwa wanatambulisha wasanii baadhi ambao wataperform kwenye Fiesta hii hapa ambayo inaanza time hii hapa. Na habari nzuri ni kwamba Chui pia kwa mara ya kwanza, nafikiri hii ni mara nyingine, lakini kwa mara ya kwanza tangu ametoka WCB atakuwepo pia kwenye msimu mpya wa Fiesta 2022. So wanasema vita ya panzi inakuwaga furaha ya kunguru. Hiki ndio kitu ambayo imetokea kwa sababu time yote ambayo Chui alikuwepo Wasafi ilikuwa ni ngumu kuweza kuwepo kwenye event za Clouds, lakini sasa hivi kwa sababu tayari ameshajitoa Wasafi, yuko huru na anaweza kuperform pia. Sijajua kama kuna Fiesta ambayo huenda atakutana na Makonde na vitu vitaweza kwenda vipi, labda wataperform hata ngoma zao zile za kitambo hiyo. Sema kwa yale maneno anayotoaga Makonde, basi kama Vanny Boy aliacha kumwaminia kabisa, au vipi bwana? Sema fresh. So kwa usiku wakati vitu vinaendelea kuhappen, wasanii wanaendelea kutambulishwa ambao wataperform kwenye Fiesta ya mwaka huu 2022 ambayo inakwenda kuanzia Sumbawanga. Ray akiwa anatajwa kuwa miongoni mwa wasanii hao aliweza kuulizwa swali moja ambalo hakulitegemea kama angeulizwa kwa ile time, baada ya kuulizwa kwamba sasa tunajiuliza tukuite jina gani bwana Chui? Je, wewe ni Baba Paula ama ni Baba Fayma? Bwana. So hili ni swali ambalo liliwapa watu tension kubwa sana, lakini nafikiri Paula popote ambapo alikuwa ametulia ama Rayvanny kama alikuwa anafuatilia hili tukio, walikuwa wameshika roho hivi mkononi kwamba ngoja kwanza, ngoja kwanza, atataja nini huyu Chui? So Chui bwana ikabidi akae kimya kidogo. Ingekuwa msibani ama kwenye matukio ya waheshimiwa vile wanasemaga ni moment of silence, iliweza kujitokeza pale, watu wakisubiri kuona Chui ataongea nini. Unajua zile. Yaani ataongea nini? Wewe ni Baba Paula ama Baba Fayma? Sasa Chui, kwa maana hii ni kwamba unawapenda wote au vipi? So Chui pia ilibidi atulie, ameze mate kwanza, aangalie nini cha kujibu. Ikabidi akae kimya kwanza. Kama unavyomfahamu Sudi Brown ndio mwamba ambaye alioji hili swali, nikuite nani, Baba Paula, Baba Fayma? Bwana Chui. Ray bwana, unanifurahisha brother. Inawezekana unawataka wote. So Rayvanny alishindwa kujibu kwa sasa yeye ni baba nani. Ilibidi pia atulie kwanza, angalie niseme nini hapa nisije nikamkosa mtu.
Bado Chui ameshindwa kujibu hili swali, ilibidi akae kimya, angalie tu kama hafahamu chochote. Hivi ndivyo alivyoamua kutufanyia Rayvanny. So ameshindwa kujibu na ameishia kusema weka maneno Fiesta 2022. Hivi ndivyo alivyotufanyia Chui bana. Basi si tuendelee kusubiri. Waona maoni gani juu ya hiki ambacho amekifanya Chui? Hii hapa ni Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Hadi wakati mwingine saa hii hapa mimi na sign out ndugu zangu. Niandikieni ujumbe hapo chini, press ni moja imeandikwa comment. Zeni kazi yenu mimi nitapita nayo na nitafanyia fresh sana kwa vile ambavyo nitakuwa naaminia mimi. Unaitizama Hot Chamber kutoka nje ya TZA Tanzania, itakuwa fresh pia. Twende sawa. See you next time.